Tunaendelea na vikao vyetu vya kujadili masuala ya kiufundi kuelekea michezo ya ligi kuu ya NBC, na kikao hiki cha leo ni kuelekea mchezo namba 123 ambao tutazikutanisha timu za KMC kutoka Kinondoni mkoani Dar es Salaam dhidi ya Polisi Tanzania kutoka kule mkoani Kilimanjaro. Mchezo utachezwa kwenye uwanja wa Azam Complex hapo kesho kuanzia majira ya saa 1 usiku. Mbele tuko na kocha msaidizi pamoja na nahodha wa Polisi Tanzania ambao ni wageni, na wa moja kwa moja tunamkaribisha mwalimu George MKETO ambaye atasimulia vile ambavyo klabu yake imejiandaa kujiandaa na mchezo dhidi ya KMC hapo kesho. Karibu mwalimu George.
Asante. Nasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumesafiri salama kutoka Moshi mpaka Dar es Salaam dhidi ya mchezo na KMC hapo kesho. Kwa ujumla timu yetu imejiandaa vizuri na jumla ya wachezaji wote ambao tumesafiri nao kutoka Moshi mpaka Dar es Salaam, wachezaji wote wako sawa, hali ya kambi iko safi na tumefanya mazoezi leo asubuhi katika kiwanja cha mechi. Ni matumaini kwamba kesho tukiamka salama kwa namna ambavyo tumejiandaa tuweze kupata alama tatu. Namna ambavyo tumeanza ligi, kadri ligi inavyozidi kwenda ligi inakuwa ngumu. Yaani sio kila mchezaji aliyopo mchezo uliopo mbele yetu sisi tunaweza kupata alama tatu, hapana. Tulianza kweli vizuri, tukaja tukatoa sare, lakini changamoto kubwa iliyokuwepo kwenye kikosi chetu ni majeruhi. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu, majeruhi wote waliokuwepo nyuma wamekava, wanaendelea vizuri. Kwa hiyo timu ya Polisi kwa ujumla wake, mashabiki na wapenda soka kwa ujumla watazame mchezo wa kesho. Kikosi chetu kipo kamili na tutaheshimu KMC kadri wanavyokuja, na sisi tunaheshimu pia nafasi tuliyopo na tunaipambania nafasi tuliyopo, tutoke tuende kwenye nafasi za juu. Ndio malengo, kumaliza katika nafasi tatu za juu. Kikweli kikosi chetu ambacho tumesafiri nacho wote wako kamili. Mchezaji ambaye tunamkosa kwa sababu ya matatizo ya kifamilia ni Adamu Adamu pekee, lakini wachezaji wengine wote wako sawa, tupo nao kambini. Kwa hiyo kesho tunachagua tu ni watu ngapi, 11 watakao tuwakilisha katika mchezo wetu wa kesho. Kama nilivyosema awali, yani sema uzuri kwamba tunacheza ligi huku tunaenda kucheza FA. Kwenye mchezo wa ligi kweli hatujapata matokeo, lakini uzuri kwenye FA pia tumepata matokeo. Kwa hiyo kusema kwenye michezo mitano ya ligi hatujapata matokeo, tumepata alama moja moja, sio matokeo mabaya kwa namna ligi ilivyo, namna ligi ilivyokuwa ngumu. Kwa sisi tunaamini alama ambazo tumezipata ni alama ambazo zipo kwenye mchezo wa mpira, lakini na matokeo tuliyopata pia yapo. Lakini kitu pekee ambacho tunajipanga kwa sasa ni kufanya vizuri katika hii raundi ya pili. Kama tulianza raundi ya kwanza vizuri, na hii raundi ya pili mimi naamini tunaanza vizuri tu. Mashabiki wa timu ya Tanzania Polisi waiamini timu yao. Mashabiki wa Tanzania Polisi kwa ujumla wake, wapenda soka kwa ujumla wao, tunasema tuendelee kuiamini Tanzania Polisi. Ni timu ambayo ina asilimia 100 ya wazao watupu kutoka walimu mpaka wachezaji. Kwa sisi tunaamini tunawarekebisha vyema jeshi la polisi, tuendelee kupambana katika timu yetu ili tuweze kutimia malengo ya kumaliza nafasi ya tatu katika msimu huu.
Kwa niaba ya wachezaji wa Polisi Tanzania, una jambo la kutueleza kuelekea mchezo huu namba 123 wa ligi kuu ya NBC. Zungumza na wanahabari ili mashabiki wa mpira wa miguu, mashabiki wa ligi kuu ya NBC na mashabiki wa Polisi Tanzania waweze kukusikia namna ambavyo umejiandaa. Karibu.
Kwa majina naitwa Juma Ramadhan Haji, ni kapteni wa timu ya Polisi Tanzania. Mimi naweza kusema sisi kwa upande wetu kama wachezaji tumejipanga vizuri sana kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya wapinzani wetu KMC. Naweza kusema kutokana na pressure ya ligi na msimamo ulivyo kwa sasa, kwetu sisi mechi hiyo ya kesho ni muhimu sana ili kuweza kupata matokeo, kujihakikishia kwamba tunaweza kubakia katika ligi na kujiweka sehemu salama. Lakini pia vile vile naweza kusema kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya wapinzani wetu KMC, naweza kusema KMC ni timu nzuri na tunaheshimu sana, na tunaamini kwamba mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo wa kiushindani wa hali ya juu kutokana na jinsi nafasi zetu tulivyo, hatukupishana sana. Yaani mmoja yupo juu, takriban tuko pointi sawa, lakini tofauti ya magoli ya kufunga na kufungana ndio ametuweka mmoja yupo juu, mmoja yupo chini. Kwa hiyo tu naweza kusema dakika 90 zitaamua matokeo, nani apate, nani akose. Naweza kusema hayo tu. Naweza kusema ni mchezo wa kipekee kwa sababu ni timu ambazo tukikutana inakuwa mechi ya kipinzani sana. Japokuwa wao wanaishi hapa Dar es Salaam, sisi Moshi, lakini kutokana na wote tumeaso pamoja katika ligi ya First Division kule, na nadhani ndio mchezo huo unazidi kupamba moto kuona jinsi gani utakuwa na ugumu wake.